Ndani na nini, kwamba alifika na silaha, na imeelezwa kwamba tangu kuzinduliwa kwa kituo hicho miaka 17 iliyopita hawajawahi kushuhudia askari wakiingia studio na bunduki, na mgeni yeyote hairuhusiwi kuingia studio wakati matangazo yanaendelea bila ridhaa yako. Si mnajua live studio huwezi kuingia, lakini yeye aliingia. Kuna swali jingine tulijiuliza, tunakaribia mwisho, kwamba je, kuna wafanyakazi wa Clouds waliopigwa mitama au vitako vya bunduki kama ilivyoelezwa kwenye mitandao? Licha ya kukiri vitisho vilivyosababisha taharuki kubwa kama ambavyo tumeeleza katika taarifa yetu hapo juu, kamati haikuona uthibitisho wowote tofauti na taarifa za awali katika baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuwa katika tukio hilo kuna wafanyakazi walipigwa kwa vitako vya bunduki au kukatwa mitama. Hakuna aliyepigwa wala kukatwa mitama, isipokuwa wale waliolia walilia kutokana na vitisho walivyokuwa wakipewa kwamba wajiandae kwenda jela miezi 6 bila kupitia mahakamani. Sasa maoni ya kamati. Kilichotokea, moja, kamati imebaini kuwa vitendo vya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam vina viashiria vya uvunjifu wa sheria mbalimbali za nchi, hususan zinazohusiana na utangazaji na huduma za habari kama ilivyotajwa hapo juu. La pili, kamati imebaini dalili za mkuu wa mkoa kutotambua ukubwa wa madaraka aliyonayo na kujikuta akiyatumia vibaya katika mazingira yasiyostahili. Na la tatu, kamati imebaini kuwa uongozi wa Clouds unastahili pongezi kwa kusimamia misingi, sheria na maadili ya uandishi wa habari kwa kukataa kuchapisha habari isiyo na mizania, unbalanced story. Kamati imekuja na mapendekezo machache, Mheshimiwa Waziri. Pendekezo la kwanza, kamati imeomba kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda awaombe radhi wafanyakazi wa kampuni ya Clouds Media Group na vyombo vya habari kwa ujumla nchini kwa tukio hili la ukiukwaji wa usalama na maadili ya uandishi wa habari. La pili, Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye katika kulinda maslahi ya tasnia ya habari ambayo anaiongoza awasilishe rasmi malalamiko ya tasnia ya habari dhidi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa mamlaka yake ya uteuzi wa mkuu huyo wa mkoa, kuomba mamlaka ya uteuzi imchukulie hatua zinazopaswa. Na ya tatu, vyombo vya dola vianzishe uchunguzi wa ndani dhidi ya askari walioingia na bunduki katika kituo cha Clouds kwa nia ya kudhibiti matukio ya aina hii siku za usoni, kwani ipo hatari ya kujengeka mazoea ya kuvamia vituo vya utangazaji na inaweza kusababisha matatizo makubwa ya kiusalama nchini. Tunajua askari wanavyoweza kuingia studio na yanaweza kutokea, hata kuyatamka. La nne na la mwisho, kampuni ya Clouds Media kwa upande wake ipitie upya miongozo, kanuni, sheria na taratibu zinazoongoza shughuli za utangazaji na kuangalia njia bora ya kuwa na udhibiti wa watu wasiohusika kuzoea kuingia mara kwa mara na kufanya kazi za uhariri bila kuwa wanataaluma wa habari au wahusika katika chumba cha habari. Mheshimiwa, kamati inaishukuru serikali kwa nia yake ya dhati kuendelea kulinda misingi ya uhuru wa habari kwa kuunda kamati hii haraka ili kutuliza joto lililokuwa linazidi kupanda miongoni mwa wanatasnia na wananchi kwa ujumla tangu tukio hili la kihistoria lilipotokea. Aidha, tunawashukuru wote walioshirikiana na kamati kwa kutoa maoni mbalimbali kufuatilia kwa karibu kazi za kamati. Na sisi tunaomba kushukuru kwamba tumetua huu mzigo, maana simu zetu yani zimekuwa kama vile sisi tunafanya kazi kwenye call center. Na watusamee ambao walikuwa wanaona hatupokei simu, kwa sababu imefika mahala zinaingia na sijui teknolojia imebadilika, zinaweza kuita simu tatu kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Waziri, tunaomba kuwasilisha. Asante sana.
Sasa naomba nimkabidhi Mheshimiwa Waziri. Sasa nyie msiinuke. Nikaeni hapo hapo. Hii ni ripoti.
Nyie mkae.
Nyie mlioko mbele, tukianza sasa itakuwa tabu hapa. Hii ni ripoti inayohusisha yale yote tuliyoyasema.
Mtazamaji wa TV na msikilizaji wa Radio One, hapo ndio utaona mwenyekiti wa kamati anakabidhi ripoti hii kwa Mheshimiwa Waziri, na hapo anamkabidhi CD ambayo ina ripoti nzima.
Nzima ya kile ambacho kamati imefanya. Na mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio One, utajua kwamba watu wamekuwa wakifuatilizia kwa kina taarifa hii kutokana na kwamba imeonekana kuwa na mguso. Na hapo Mheshimiwa Waziri anataka kuzungumza, tumsikilize waziri.
Mwenyekiti wa kamati, mkurugenzi wa habari maelezo, ndugu Abasi Hassan, kwa kusimamia vizuri kazi ya kamati na kamati nzima kwa kukubali kubeba huu mzigo mkubwa. Haikuwa rahisi najua, na kwa sababu kamati yenyewe nilishtukiza, lakini wakajituma, wengine walikuwa mikoani wakarudi, na nitoe siri, wamefanya kazi bila kulipwa, wamejitolea. Mimi nadhani ni uzalendo mkubwa na washukuru sana. Na kama walivyokiri wenyewe, jambo hili lilikuwa na pressure kubwa. Kulikuwa na kipindi jana hata mimi nilikuwa nawapigia simu hawapokei. Baadaye alipokea Jesse akaniambia, waziri, umetupa kazi, kaa utulie. Na kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa napata pressure kubwa, sikuwa najua kama jambo hili lingekuwa na pressure kubwa kiasi hiki, lakini nawashukuruni sana. Kazi hii haikuwa ndogo, na hasa kwa sababu ilihusisha jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Kulikuwa na pressure jana kwamba kazi ingeisha, tulitoa masaa 24. Wengine wakawa wanauliza Nape, kwa nini kazi haijaisha? Pengine nitoe wito kwa Watanzania wakati mwingine kuwa wavumilivu. Ni vizuri kazi ikaisha vizuri, ikatengenezwa vizuri, ikikamilika watu wakapata. Tumekuwa na utaratibu wakati mwingine wa kutunga mambo mengi sana. Watu walisema maneno mengi sana jana, wengine walitutukana, wengine walitukana kamati. Sasa wakati mwingine tunajenga utaratibu ambao nadhani sio wa kistaarabu sana. Mimi nataka kutumia nafasi hii kuwaomba Watanzania, ni vizuri tukajenga utaratibu wa kuvumiliana, utaratibu wa kuaminiana pia, kwa sababu naona kama mashaka yamekuwa mengi mno kiasi kwamba mpaka mambo yanakuwa hayawi sawa sawa. Ukiitia pressure kamati, unafika mahali wataacha mambo ya msingi, halafu akishaitoa ripoti tunaanza kuinyoshea vidole na kuikosoa. Niseme tu kwamba nimeipokea ripoti, na kama nilivyosema, kazi hii sio rahisi sana, ina gharama kubwa, gharama ya kusimamia haki, kusimamia ukweli na gharama. Lakini niwahakikishieni kwamba najua mmenipa sehemu tu ya ripoti. Ripoti ni kubwa na ina vielelezo vya, wameniambia ina vielelezo vya video, wale waliokuwa wanatoa ushuhuda wamerekodiwa kwa sauti na picha, lakini na ile CCTV footage nayo ipo humu, nayo tutavibeba vyote. Sasa mimi juu yangu kuna waziri mkuu, kuna makamu wa rais na kuna rais mwenyewe ambao ndio wakubwa zangu, na hawa ndio mamlaka yangu ya juu baada ya kwangu mimi. Kwa hiyo nitakachofanya ni kukabidhi hizi taarifa kwao. Kwa hiyo kama kutakuwa na ushauri, kama kutakuwa na maelekezo, kama kutakuwa na lolote, wao ndio wenye mamlaka ya kufanya chochote. Nikiri kwamba sisi ni binadamu, tunaweza kuwa na madhaifu ya hapa na pale. Jambo la msingi, yanapotokea madhaifu haya, ni vizuri kukubali kwamba kuna tatizo, na kwa kuwa sisi wengine tuliopewa dhamana ya kuwatumikia watu, ni vizuri kujifunza kuwa wanyenyekevu. Tunalipwa kwa pesa za hawa walipa kodi na wavuja jasho wa kawaida. Tukijifunza kuwa wanyenyekevu, kwanza ina baraka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tutakuwa tunawatendea haki wa Tanzania ambao ndio wametuchagua na kutuweka kwenye madaraka waliotuweka. Niwaombeni wanahabari, tuendelee kuwa watulivu. Niwahakikishieni Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli anawapenda wanahabari, ana nia njema na tasnia ya habari katika nchi yetu, lakini ana nia njema na Watanzania na uhuru wa Watanzania katika kujieleza. Ndio maana kama mnakumbuka, ni wakati wa serikali yake tumepeleka mswada bungeni wa sheria ya huduma za vyombo vya habari ambao ulishindikana kwa miaka 23. Wakati wa serikali yake imewezekana, na ilipofika kwake hakusita kusaini mara moja kuwa sheria. Ameendelea kututia moyo na kutuunga mkono katika kuhakikisha tunaipeleka tasnia ya habari kwenye taaluma inayoheshimika katika nchi yetu. Kwa hiyo nina imani Kwamba wanahabari na Watanzania na dunia kwa ujumla itakuwa imetuelewa kwamba wakati mwingine madhaifu yakitokea katika utendaji wa mtu mmoja mmoja hayawi ni mtope la serikali nzima. Serikali kwa ujumla wake, na mimi kama waziri mwenye dhamana kwa sasa ya habari, nataka niwahakikishie kwamba tunathamini uhuru wa vyombo vya habari kwa sababu tunaamini Tanzania yenye neema tele, Tanzania yenye mafanikio, Tanzania ambayo inapaswa kuwa eneo zuri la kuishi linahusisha watu wote wakiwemo wanahabari. Nyinyi ni sehemu muhimu katika ujenzi wa Tanzania yenye viwanda. Nyinyi ni sehemu muhimu katika ujenzi wa Tanzania yenye uchumi wa kati. Lakini nyinyi ni sehemu muhimu katika mafanikio ya sera zote alizonazo rais wetu mpendwa. Nia yake njema, anawapenda Watanzania, ameanza vizuri kuweka uwajibikaji katika maeneo mbalimbali. Tumuunge mkono katika nia yake hiyo njema kuhakikisha Tanzania ya leo, Tanzania ya kesho ya watoto wetu, lakini na Tanzania ya wajukuu wetu inaendelea kuwa eneo jema, eneo zuri ambalo kila mmoja wake atafurahia kukaa na kuishi humo ndani. Nirudie tena kuishukuru kamati, nirudie kuwashukuru wale walioifanikisha kamati kwa maana ya kutoa ushirikiano katika kufanikisha kazi hii. Mimi nitaipeleka taarifa kwa wakubwa zangu, wataisoma. Kama kuna maeneo ya kutoa ushauri, ya kutoa maelekezo, watafanya wao, lakini ninaamini hii litatumika funzo kwa watu wengine kutusaidia sisi kama vyombo vya habari, kama walivyosema Clouds na vyombo vya habari vingine wachukue hatua kwenye baadhi ya maeneo kuhakikisha wanalinda uhuru wao na heshima ya vyombo vyao. Lakini pia kwa sisi wanasiasa itakuwa funzo kwetu kujifunza kuwa na ngozi ngumu wakati mwingine, kuheshimu mipaka ya kazi zetu na kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu. Nasema kama binadamu tunaweza kuteleza, tunaweza kukosea, ni wajibu wetu kurekebisha pale tunapokosea. Mwalimu alitufundisha kujikosoa na kujisahihisha sio ishara ya udhaifu, isipokuwa ni ishara ya uimara na nia ya kujirekebisha na kusonga mbele. Ninawashukuruni sana, asanteni sana. Na leo sina maswali.
Mtazamaji wa TV, kama ambavyo umeweza kuona ni Mheshimiwa Waziri amekwisha kukabidhiwa ripoti na ameweza kuzungumza.